Ebana, habari hii huenda ikawa ni habari nzuri sana kwa wewe shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya timu yako siku hii ya leo kuweza kupata ushindi mnono wa bao 1-0 kwa kuweza kuwafunga FC Bravos, bao hilo likifungwa na Jean Charles Ahoua, ikiwa ni mchezo wa hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi wakiwepo nyumbani wakiweza kutangulia mguu mmoja ndani, huku wakisubiria mechi ya marudiano kuona jinsi gani wataweza kuperform vile vile kuweza kuvuka hatua hiyo ya makundi na kwenda katika hatua ya robo fainali kama wataweza kushinda tena huko nchini Angola wakienda kurudiana na FC Bravos. Sasa baada ya mchezo huu kuweza kumalizika, moja kwa moja msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, tunamfahamu cheche zake, tunafahamu mbwembwe zake, tunafahamu ujuzi wake, tunafahamu kwamba ni msemaji, tunafahamu kwamba anachekesha, lakini vile vile tunafahamu kwamba ni msemaji mkubwa sana hapa Tanzania katika klabu zote. Msemaji Ahmed Ally ni msemaji mkubwa sana, msemaji ambaye ana kipawa kweli kweli cha kuweza kuongea. Sasa baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, moja kwa moja ameweza kufunguka maneno haya na kuweza kusema maneno haya, ambayo maneno haya kwa wewe mpenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club utaweza kuyafurahia na kuweza kuona jinsi gani kwamba Ahmed Ally anazidi kukupa raha huku ukiendelea kufurahia ushindi ambao umeweza kupatikana siku hii ya leo kwa kuweza kuwafunga FC Bravos. Moja kwa moja nikiweza kumnukuu Ahmed Ally kwa kile ambacho alichoweza kukiongea siku hii ya leo baada ya mchezo huo kuweza kumalizika. Ahmed Ally bwana ameweza kufunguka hivi, na mimi moja kwa moja naweza kumnukuu. Ameweza kusema kwamba katika mchezo huu wa leo ni mchezo ambao walikuwa wanautegemea kuweza kushinda, japokuwa wameshinda kwa ushindi mdogo, lakini kwamba kikubwa wameweza kushinda na walitegemea kuweza kushinda, lakini walikuwa wanahitaji waweze kushinda zaidi ili kuweza kuwaringishia wapinzani wao. Yani kwamba hapa nazungumzia Young Africans kwa jana kwa kuweza kupigwa vipigo magoli 2-0 kuweza kuwaringishia na kuweza kuonyesha jinsi gani kwamba sasa hivi wenyewe ni bora kuliko Young Africans, lakini vile vile kuweza kuonyesha jinsi gani kwamba sasa hivi Simba Sports Club ni timu ambayo inakuja kwa kasi na ni timu ambayo si ya kubeza, na wenyewe wakae kimya wasiweze kuongea neno hata moja. Wakiendelea kuongea basi watazidi kuchezea kipigo zaidi ya kipigo. Lakini vile vile akiweza kusema kwamba anampongeza sana goalkeeper Musa Kamara kwa saves aliweza kusevu kwa mipira mbalimbali aliweza kusave, lakini vile vile kwa penalty ambayo alipata FC Bravos na Musa Kamara akaweza kuisave vizuri kabisa, na baadhi ya mipira kadhaa ambayo ilikuwa inaenda kuwafanya Bravos kuweza kupata goli, lakini goalkeeper huyo aliweza kusave kabisa. Lakini vile vile akiweza kumpongeza refari ambaye ameweza kuchezesha mechi hii leo, akisema kwamba amechezesha vizuri, na katika marefari ambao ameweza kuwapenda ni mmoja wapo ambaye amechezesha vizuri kabisa, na hakuna chochote ambacho kilichoweza kufanyika kwamba kupendelea upande mmoja, akionekana akichezesha kwa haki kabisa, na kweli wamepata ushindi wa haki kabisa. Penalty waliopata ni penalty haki, na ambao penalty walioweza kuipata FC Bravos ni penalty haki, lakini haikuweza kuzaa matunda, yani hakuweza kupata goli lolote baada ya golikipa wao kuweza kuwa imara. Ameweza kuwaomba mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waweze kutulia, na hii ndio awamu yao sasa ya kwenda kuanza kutesa. Wameumia sana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, sasa hii ni awamu yao waweze kufurahia na wazidi kuiombea dua klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club endelee kufanya vizuri katika michuano mbalimbali, hasa hasa katika michuano hii ya CAF pamoja na michuano mingineyo. Ndugu wa michezo, na mimi sina la ziada. Hiyo ni update ndogo tu nimekusogezea siku hii ya leo baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuweza kupata ushindi mnono na Ahmed Ally kuweza kufunguka maneno hayo. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.